Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 12 ya Gobole la Urithi lililoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya 11, pale ambapo tulikuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo wakati watu wakiwa wanahaha kumsaka Linda popote pale alipo, ili kusudi wamalize kabisa yeye na kufuta kabisa ushahidi kuhusu madai yake, Linda mwenyewe alikuwa hapa hapa katika hoteli ya Maki Makuluga ambapo wao walikuwepo na alikuwa na wachora tu muda wote. Na sasa alikuwa ameelekea ndani ya hoteli hii akionekana kwamba alikuwa amemfuata meneja wa hoteli hii Bwana Ignace Msosa. Lakini sasa mshtuko unakuja pale ambapo tunaona dakika 15 na zaidi zimepita bila Linda kurejea. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Mbogo Edgar. Nambari zake ni 0743 632 247. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Zilipita dakika kama 15 na zaidi, Linda bado alikuwa hajatoka nje. Kijana wetu Arvin Mchopa akiwa pale nje kwenye meza yao anazidi kuingiwa na wasiwasi mwingi zaidi. Anatazama huku na huku akihisi pengine Linda anaweza kuwa hatarini. Lakini sasa mara baada ya dakika kama 5 nyingine mbele, Arvin anakumbuka kwamba hatari ya Linda haiko pale ukumbini, bali hatari ya mwanamke huyu inaweza kuwa ndani ya hoteli hii ambako ndiko ameelekea, kwa sababu tayari akina King walikuwa ndani ya hoteli hii. Kwa sasa haraka sana Arvin ananyakua chupa za waini pale mezani na kuanza kutembea kufuata mlango wa kuingilia hotelini, na huku mara kwa mara alikuwa anatazama nyuma yake kuangalia kama kulikuwa na mtu ama labda kulikuwa na watu alikuwa anamfuatilia. Hata sijajua ni kwa sababu gani alikuwa anawaza kama hivyo. Lakini pia huko ndani nako Dr. Linda ambaye alikuwa anazidi kuzama kwenye makundi ya watu alianza kuona sasa kama kulikuwa na utofauti fulani kila pale ambapo alikuwa anazidi kusogea mbele, kwa sababu alikuwa anaona mambo yalikuwa yanazidi kubadilika. Maana sasa alianza kuona baadhi ya watu walikuwa wamekumbatiana na kunyonyana ndimi zao wazi kabisa, na huku wengine walikuwa wanapapasana sehemu nyeti za siri, kitu ambacho kilimkumbusha kule mtoni jinsi vile ambavyo alimuona Arvin akiwa ametunisha dudu lake ndani ya bukta wakati wanaogelea. Linda anajitahidi kupotezea mawazo yale na kuendelea tu na lile ambalo lilikuwa limemleta, na sasa alikuwa anatembea pembezoni kabisa mwa ukumbi ambako kulikuwa na watu walikuwa wamekaa kwenye makochi, nao pia walikuwa wamekaa pamoja na wapenzi wao wakifanyiana michezo ya kimahaba ambayo kwa upande wa Linda kama alishawahi kuona basi ilikuwa ni kwenye filamu za kizungu tu, kwa sababu mambo kama haya kwao huko Mbogoland kufanywa hadharani kama hivi ilikuwa ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini pia mita chache mbeleni kule ambako alikuwa anaelekea Linda, Bwana Ignace Msosa alikuwa anawapatia habari ya kina King. Ya, Hamisi ameshaondoka tayari na kuna dogo tu mimi namsubiri hapa mara moja ili kusudi akija tu nimwagize akachukua mzigo. Alikuwa anazungumza pale Bwana Ignace Msosa akiwaeleza akina King ambao sasa walikuwa wanakunywa tu pombe zao ambazo alikuwa ameletewa, na huku bangi pamoja na sigara zilikuwa zinaendelea kufuka moshi kwenye midomo yao. Basi poa meneja, sisi tuko hapa mpaka baadaye sana, alikuwa anazungumza pale Bwana King. Hapo sasa Msosa alianza kuondoka kuelekea upande wa mlango wa kutokea ambako angelazimika kuvuka kundi la watu ambao walikuwa wanaburudika na muziki kabla ya kukuta mlango wa kutokea nje. Lakini pia wakati huo huo ndio wakati ambao Dr. Linda alikuwa anamuona Bwana Ignace Msosa alikuwa anaanza kutembea kuelekea kule upande wa mlangoni, naye Dr. Linda akiwa amekumbatia jaketi lake ambalo alikuwa amevaa anaongeza mwendo zaidi kuwahi ili kusudi asimpoteze tena huyu meneja Bwana Msosa. Na lengo lake Linda ilikuwa ni kumvizia sehemu ambayo haitokuwa na watu wengi ili kusudi amalizane naye kabla hajaletewa vitu vyake na yeye kwenda kukabidhi kwa kina King. Na kumbe basi kitu ambacho Linda hakuwa anakijua ni kwamba wakati akiwa anatembea kwa haraka haraka akiwa anakatiza kwenye makundi ya watu, akakatiza mbele ya meza ya kina King, na kwa bahati mbaya mtu wa kwanza kumuona alikuwa ni Bwana Dula. Oya, cheki huyo mtoto, alikuwa anazungumza pale Bwana Dula, na huku alikuwa anamuonyesha pale ambapo alikuwepo huyu mwanamke, Na huku alikuwa amevalia gauni fupi mpaka magotini ambalo lilikuwa limemkaa vizuri kabisa, na juu yake alikuwa amevalia koti refu ambalo hili lilikuwa limefika mpaka kwenye mapaja, ambaye huyu alikuwa ni mwenye urefu wa wastani. Vijana hawa wote watano wanamtazama huyu mwanamke ambaye licha ya kuvaa kofia ya sweta kichwani mwake, lakini bado sura yake ilikuwa inaonekana vyema kabisa kwa jinsi vile ambavyo ilikuwa ni nzuri. E bwana huyu demu mbona ni mkali sana jamani. Sasa anasema kabisa kwamba leo ndio amekwisha. Alikuwa anazungumza vile Bwana King, na huku alikuwa anatoa simu yake mfukoni. Oya Dola, twende tukamnyakue mapema kabisa huyu. Alikuwa anazungumza vile Bwana Arnold, lakini wa kwanza kabisa kuinuka alikuwa ni Peter. Hapo sasa King akaonyesha ishara kwamba watulie pale pale, yani wasimfuate yule mwanamke kwa sababu kuna mtu alikuwa anawasiliana naye. Kwa sasa wote wakarejea kwenye kochi ambapo alikuwa amekaa, na huku alikuwa anamtazama King ambaye huyo sasa alikuwa anapiga simu. Simu hii inaita kidogo na kisha inapokelewa upande wa pili. E kaka, vipi uko wapi? Maana yule demu naona yuko hapa Makimakuluga hapa. Alikuwa anazungumza pale Bwana King Rafael Maembe mara tu baada ya simu yake kupokelewa upande wa pili. Wakina Abasi wao walikuwa hawasikii sauti ya upande wa pili wa simu, lakini sasa wanamsikia tena King alikuwa anazungumza. Ifanya fasta basi kabla hajaondoka hapa. Alikuwa anazungumza pale Bwana King kabla ya kukata ile simu. Afadhali pia hata Koplo Rahimu yuko hapo tu mtaa wa Zanzibar. Anakuja sasa hivi kumnasa huyo demu. Alikuwa anazungumza pale Bwana King, na huku alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa na furaha kubwa iliyoshangaza kweli kweli akina Abasi. Kwani King kulikuwa na walazima kweli wa kumsubiria yule polisi aje hapa ili kusudi amdake yule demu? Kwani ni kwamba sisi wenyewe tumeshindwa kumnyakua ama? Alikuwa anauliza pale swali Bwana Peter kwa sauti ya mshangao. Ni wazi kabisa kila mmoja alikuwa anataka kusikia jibu la swali hilo, kwa sababu wote walitulia kimya kusubiria jibu. Wakati huo Linda alikuwa anaonekana alikuwa anazidi kupotea kwenye makundi ya watu. Bwana King hakuonekana mwenye wasiwasi wowote kabisa. Mara baada ya sekunde chache za ukimya akajibu swali hilo. Nafikiri kwamba mtakuwa mmesahau kuwa sasa tunaelekea kwa watu wakubwa sana hapa mjini. Sasa hatupaswi kabisa kufanya mambo ya ajabu ajabu hadharani kama hivi. Waacha polisi watutolee hapa huyo mtu, tukaendelee naye mbele ya safari. Sunajua tena mimi nakaribia kuwa mtu wa serikalini eh? Kwa sasa kama nikifanya mambo ya ajabu ajabu hadharani inakuwa inaleta picha mbaya kwa watu. Alikuwa anazungumza pale Bwana King kwa sauti ya utulivu kabisa yenye kujiamini. Kila mtu akaunga mkono swala hilo kwamba kile ambacho alikuwa anazungumza Bwana King kilikuwa ni cha ukweli kabisa. Lakini sasa wacha kwanza niende nikamtazame kule ambako anaelekea ni wapi, asije kawa ndio anatukimbia hivyo. Alikuwa anazungumza vile Bwana Abasi, na huku alikuwa anainuka kutokea pale kwenye kochi ambalo alikuwa amekalia. Hiyo sasa ilionekana kwamba ilikuwa ni nzuri, kwa sababu ni kweli walimwacha Bwana Abasi amfuatilie Dr. Linda kule ambako alikuwa anaelekea, ambaye kwa sasa alikuwa anaonekana katikati ya kundi la watu akielekea katika upande wa mlangoni. Ni kweli kabisa gari la jeshi la polisi lilikuwa katika mtaa wa Zanzibar. Ni kama kilomita 1.5 kutokea hapa Makimakuluga Mahoteli. Kwa sasa dereva wa gari hili ambaye ni PC John aliendesha gari kwa spidi kukatiza mitaa ya Zanzibar na kisha aliingia mtaa wa soko kuu akiambamba pembezoni mwa benki ya wananchi, na alikwenda kukatiza katika maungio ya barabara kuu. Naye sasa alinyosha kuelekea Makimakuluga Mahoteli, ambayo ni hoteli maarufu iliyopo katika mtaa wa burudani kutokana na kuwa na baa nyingi kweli kweli katika mtaa huu. Egesha pale pale ambapo aliegesha mwanzo. Anazungumza vile Koplo Rahimu mtaoni. Hapo sasa PC John anakanyaga breki na kisha kusimamisha gari. Halafu haraka sana askari watatu wa nyuma na Koplo Rahimu aliyekuwa mbele wote wanashuka kwa pamoja kwenye gari hilo. Oya, haraka sana sasa tuelekee ndani ya hoteli. Alikuwa anazungumza vile Koplo Rahimu mtaoni, na huku walikuwa wanatembea kufuata mlango wa hoteli hii. Wakati huu sasa Dr. Linda alikuwa anatembea katikati ya watu ambao walikuwa wanaendelea tu kucheza mziki pale ukumbini, na huku macho yake yalikuwa yanaendelea kumtazama Bwana Ignace Msosa ambaye huyu alikuwa anamalizikia mwisho kabisa makundi la watu ambao walikuwa wanacheza mziki na kukamata mlango wa kutokea ukumbini kuelekea kwenye korido ambalo hili Lilikuwa na vyumba vingi pamoja na ngazi za kupandia juu kuelekea gorofani. Dr. Linda anaongeza mwendo kuwahi kule mlangoni kwa sababu alikuwa hataki kabisa kumpoteza Msosa katika macho yake. Lakini sasa ile tu anaofikia ule mlango hamuoni tena bwana Msosa. Zaidi alikuwa anaona lifti tu ilikuwa inapanda juu na kuganda kwenye namba 2, ikionyesha kwamba ilikuwa imesimama kwenye gorofa ya pili. Haraka sana Dr. Linda anaisogelea lifti, lakini kabla hata hajaifikia anashtuka alikuwa anashikwa kwa nguvu na kuvutwa kwenye ukuta wa korido ambapo ilikuwa ni katika upande wa vyooni. Linda anashtuka vibaya sana, lakini tayari alikuwa ameshazibwa mdomo. Tulia hivyo hivyo Malkia, sawa, kwa sababu uko hatarini. Ilikuwa ni sauti ya chini kabisa ya kunong'ona, ilikuwa anampatia onyo Malkia kutokea kwa huyo mtu ambaye alikuwa amemshikilia kwa nguvu, mtu ambaye kabla hata hajazungumza tayari Linda alikuwa ameshamtambua kwamba alikuwa ni nani. Dr. Linda anatulia kweli akiwa kifuani kwa huyo mtu ambaye sasa tunajua kwamba alikuwa ni Arvin Mchopa, na alikuwa amekamatwa kwa namna ya kukubatiwa, japo haikuwa ni kukabwa, na huko masikio yao yalikuwa nasikia mchakato wa viatu kwenye korido. Vipi tena basi, King amesema kwamba yule mwanamke ameonekana hapa. Yuko wapi tena? Alikuwa anauliza vile swali Koplo Rahimu Mtaone mara baada ya kumuona basi aliyokuwa ameibukia kutokea ukumbini. Hilo lilimshtua kweli kweli Linda ambaye huyu hakujua kabisa kama alikuwa anafuatiliwa kiasi kama hiki. Atakuwa amepanda tu gorofani huyo. Ni kama vile alikuwa anamfuatilia Msosa. Ni wazi kabisa kwamba anataka kwenda kumdai vitu vyake. Alikuwa anazungumza vile bwana Abasi, na bila hata kusubiria tayari askari polisi wanne wakaanza kutembea. Basi waacha tumuwahi tukamnase huko huko juu. Alikuwa anazungumza vile Koplo Rahimu Mtauni, na huku walikuwa wanapita usawa wa sehemu waliojificha akina Arvin pamoja na Linda na kuzifuata ngazi za kupandia huko juu gorofani. Linda aligeuza uso wake kumtazama Arvin kwa macho ambayo yalikuwa anasema asante, na huku Arvin naye alikuwa anamwachia Linda na kusogelea kwenye ukuta, na kisha akachungulia kule ambako kulikuwa na mlango wa kuingilia ukumbini, akamwona basi alikuwa anamalizikia kuingia kule ukumbini. Arvin sasa akamgeukia Linda. Tuondoke haraka sana hapa kwa sababu hapa tufai tena. Tuwahi kule Mfaranyaki tukachukua vitu vyako. Alikuwa anazungumza pale Arvin, na huku alikuwa anamshika mkono Dr. Linda na kuanza kutembea naye kuelekea nje, wakiwa wanapita sehemu ya mapokezi, na kisha walianza kutembea kwa haraka haraka pembezoni mwa eneo la maegesho wakilikwepa gari la polisi ambalo hili lilikuwa limesimama pembezoni tu mwa barabara, na wao walikuwa wanaelekea upande wa soko kuu. Arvin, kwani ulijua vipi kama wale watu walikuwa wananifuatilia? Alikuwa anauliza pale swali Dr. Linda, ambaye huyu alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa ni mtu mwenye wasiwasi mkubwa sana. Mara baada ya kuona kwamba ulikuwa unachelewa sana kurejea, nikaanza sasa kuwa na wasiwasi, na ukizingatia kwamba wakina King wapo humu humu ndani. Kwa sasa nikaona nije niangalie usalama wako. Alikuwa anazungumza vile Arvin, na huku alikuwa anaendelea kusema kwamba mara tu baada ya alipofika kwenye ule mlango wa kuingilia ndani ya ukumbi, alimuona bwana Ignace Msosa alikuwa anatokea upande wa ukumbini. Kwa sasa akalazimika kurejea tena nje haraka ili kusudi asionekane mbele ya Msosa. Lakini pia akiwa huko nje analiona gari la jeshi la polisi lilikuwa linakuja mbio mbio na kusimama pembeni ya barabara, na kisha polisi wanashuka na kuanza kuja upande wa hoteli. Walikuwa ni askari wa polisi wale wale ambao walikuwa wanamtafuta Dr. Linda, na kwa jinsi ambavyo alikuwa amewaona askari hao wa jeshi la polisi, ni wazi kabisa kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anamuwahi mle ndani ya hoteli, na yeye alihisi kabisa kwamba huyo mtu ambaye alikuwa anamuwahi atakuwa ni Linda tu. Kwa hivyo sasa aliona Dr. Linda alikuwa hatarini. Hapo sasa moja kwa moja bwana Arvin Mchopa akajua kwamba endapo wale askari wa jeshi la polisi waovu wakimwona yeye, basi watapata uhakika wa kwamba Linda alikuwa pale pale hotelini, na wangeanza kumkamata yeye na kisha Linda angefuata. Alafu lazima wangemuua kabisa ama kwenda kumkabidhi kwa wale washenzi ili kusudi wammalize. Kwa sasa mara baada ya hapo nikarejea ndani ya haraka sana. Bahati nzuri nikaona Msosa alikuwa ameshapita, alafu alikuwa anaingia kwenye lift, na mimi nikachungulia kwenye ukumbi ambao alikuwa ametokea bwana Msosa, kwa sababu nilijua kabisa kwamba utakuwa unamfuata huko. Na hapo ndipo sasa nilipokuona wewe ulikuwa unakuja, na huku nyuma yako alikuwa anakufuata yule fala mwingine. Alikuwa anamaliza vile Arvin, na huku alikuwa anamalizia kusimulia. Hapo Sasa Linda alitabasamu kidogo na kisha kuzungumza. Kwa sasa umeona faida ya kukaa nyuma eh? Alikuwa anauliza vile swali Dr. Linda kwa sauti ambayo ilikuwa na furaha. Wote walicheka tu, na wakati huo walikuwa wameshamaliza eneo lote la Deluxe na kuibukia barabara kuu ambako huko waliegesha gari lao pembeni ya maduka. Kwa sasa Arvin, tunaelekea wapi? Alikuwa anauliza vile swali Linda, na huku walikuwa wanapanda kwenye gari. Tunaelekea kule Mfaranyaki tukachukua mizigo yako, alizungumza vile Arvin ambaye sasa alikuwa anaondoa handbrake kwenye gari na kulifanya gari lianze kuporomoka kwa kurudi nyuma. Gari linaporomoka kwa umbali wa mita kama 20 na kisha anasimama na kuliwasha, halafu anaingiza gari barabarani kwa kukata kona kwa mtindo wa U-turn na kutazama upande wa Mfaranyaki, na huku Dr. Linda alikuwa anatoa bunduki yake kwenye koti lake na kuikoki kidogo akiwa anatoa risasi ambayo ilikuwa chemba. Akaitazama na kisha kuirudisha tena kwenye bunduki na kisha alikoki tena akaipeleka tena chemba na kumfanya Arvin atikise kichwa kama sikitiko. Tukielekea upande wa pili sasa, tuangazie katika mtaa wa Misifuni NHC. Tunaona taa za nje za nyumba hizi zilizokuwa zimejengwa kwa kufuata mstari mmoja mrefu kutoka mwanzo kabisa wa mtaa huu wa Buhemba mpaka mwisho kabisa wa mtaa wa Misifuni zilikuwa zinawaka, na huko taa za ndani zilikuwa zimezimwa pia, kasoro taa kwenye chumba cha kwanza kabisa cha nyumba ya pili ya mtaa huu wa njia panda ya shule ya msingi Misifuni, ambayo hii ilikuwa inaonekana kwamba ilikuwa inawaka. Ndani ya chumba cha nyumba hii kulikuwa na watu wawili, yani Bwana Hamisi pamoja na mwanamke ambaye alikuwa amekuja naye kutokea kule hotelini Makema Kuluga. Baby, umesahau kufunga mlango, anazungumza vile huyu mwanamke ambaye alikuwa amekaa kitandani, bado alikuwa amevaa nguo zake vile vile. Usijali kabisa mpenzi, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kutufumania humu ndani. Isitoshe tutatoka muda si mrefu kwenda kuoga mara baada ya kupasha miili joto, kwa hivyo uwashe tu mlango. Alikuwa anazungumza vile Bwana Hamisi kwa sauti ya utani, na huku alikuwa anamalizia kuvua suruali yake na alikuwa amebakia na boxer peke yake. Yule mwanamke anashika kidogo, na huku alikuwa anasimama na kuanza kupembua nguo zake moja baada ya nyingine. Samahani mpenzi, unajua kusema kweli kabisa mpaka sasa hata sijajua jina lako unaitwa nani. Alikuwa anazungumza pale Bwana Hamisi, na huku alikuwa anachukua kikopo chake ambacho kilikuwa na dawa na kisha kutoa vidonge vidogo vinne na kubugia, na kisha anasukumia na maji pia. Mimi nilikuwa na kushangaa tu, unakaa na mtu ambaye humjui hata jina kweli? Alikuwa anazungumza vile huyu mwanamke, na huku alikuwa anacheka cheka mwenyewe. Hamisi naye anashika kidogo na kisha anazungumza. Naanzaje hata kukumbuka jina jamani, mara baada ya kufaidi uzuri wa sura yako na hiyo figa bomba ulionayo? Alikuwa anazungumza pale Bwana Hamisi, na huku alikuwa anasogea kwenye kona ya chumba na kufunua boksi moja na kisha anatoa chupa moja ya pombe kali. Ina maana kwamba wanawake wazuri hujawaona kabisa mpaka mimi uniite mwanamke mzuri kweli? Anauliza pale swali kwa utani huyo mwanamke ambaye sasa anaona ni bora ajitambulishe mwenyewe. Mimi naitwa Gertrude. Nafanyia kazi katika ofisi za idara ya maji kule mjini. Alikuwa anajitambulisha vile mwenyewe huyu mwanamke. Ukweli huwa inakuwa ni kawaida kabisa kwa Bwana Hamisi kukutana na wanawake ambao walikuwa wanafanya kazi nzuri serikalini ama hata wenye pesa nyingi tu. Kazi yake yeye inakuwa ni kuwaridhisha tu basi kwenye tendo la ndoa, yani kuwapatia dudu kisawasawa, kitu ambacho huwa anakifanikisha kwa msaada wa dawa za kuongeza nguvu za kiume na kuweza kudumu katika mchezo kwa muda mrefu. Tukirejea tena sasa huku hotelini Makima Kuluga, tukianzia ndani ya ukumbi ambako tunamuona Bwana Abbas alikuwa anawafuata wenzake na kuwakuta walikuwa wamekaa tayari kwa ajili ya kupokea taarifa. Vipi Abbas, umemwona huyu mwanamke au? Anauliza vile swali Bwana King kwa shauku kubwa. Aisee, kusema kweli kabisa sijamuona, lakini jamaa wameshafika tayari, wamempandia kweli kweli juu kwa meneja ambako tunaamini kabisa kwamba ameelekea huko. Alikuwa anazungumza vile Bwana Abbas, na huku alikuwa anakaa kwenye kochi, lakini wakati huo wenzake walikuwa wanasimama wakiongozwa na Bwana King. Abbas alikuwa anashangaa kweli kweli, Lakini kabla hata hajauliza wenzake wananyakua vyupa vyao vya pombe na kuanza kutembea kutoka nje. Oya, mnaelekea wapi sasa? Alikuwa anauliza vile swali Bwana Abbas, na huku na yeye alikuwa anainuka na kuwafuata wenzie. Tunakwenda kuwa standby huko ili kusudi wakimnasa tu wamuingize kwenye gari letu. Leo hatuwezi kabisa kufanya makosa kama tuliofanya siku ile. Alikuwa anazungumza vile Bwana King, na huku alikuwa anatembea kufuata mlango, na kama ilivyo kawaida watu wote walikuwa wanapisha pembeni kumpisha mfalme apite. Lakini sasa ile wanaibukia nje ya ukumbi, yani kwenye korido, wanawaona polisi walikuwa wanashuka ngazi mbio mbio kutoka kwenye gorofa ya juu, lakini hawakuwa na yule mwanamke. Bwana King anatamani kuuliza kitu, lakini kabla hata hajauliza, Koplo Rahimu Mtauni anampatia majibu. Oya, huyu demu ametukwepa hapa hapa yani. Tumuwahi mara moja kule nje. Anazungumza pale Koplo Rahimu, na huku alikuwa anapitiliza kuelekea nje. Pale nje polisi wanatawanyika na kugawana kila upande kumsaka Dr. Linda. Hakikisheni kwamba hachomoki kabisa hapa, anasisitiza vile Koplo Rahimu Mtauni. Na huku Bwana King Rafael Maembe alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa anachukizwa na hiki kitendo cha kumkosa tena yule mwanamke. Huu ni upuuzi kabisa yani. Hebu tuondoke zetu hapa tukaangalie mipango mingine kule Kushileba. Alikuwa anazungumza vile King, na huku alikuwa anaongoza njia kuelekea kwenye gari lake. Muda sasa ulikuwa unasoma kwamba ilikuwa ni saa 6 kasoro za usiku kwa saa za hapa Afrika Mashariki. Mji wa Songea ulikuwa umetulia tuli tu kwa ukimya. Sauti ya muziki laini ndiyo ilikuwa nasikika, nayo ilikuwa inatokea hapa kwenye hoteli ya Makimakuluga. Ubaridi ulikuwa umetamalaki kweli kweli, kama unavyojua mikoa hii ya kusini, hasa huku Njombe na Songea, baridi ndiyo nyumbani kwake. Katikati ya mji huu wa Songea hapaonekani mtu wala magari ama pikipiki yoyote. Ulikuwa na ukimya tu wa hali ya juu kweli kweli ndio ulikuwa umetawala. Hata kama ungeliona gari, ilikuwa ni baada ya nusu saa ama lisaa lizima, labda ungeweza kuyaona mapaka pamoja na mambwa tu ndio yalikuwa yanaonekana yakiwa yamezagaa tu pembeni mwa barabara pamoja na kwenye majalala. Sasa tuelekee katika mpaka wa Mfaranyaki na Misufini, mitaa iliyotenganishwa na barabara kuu ambayo inakwenda mashariki mwa mji wa Songea. Hapa ni maeneo ya njia panda ya shule ya msingi Misifuni. Upande wa kushoto mabarabara mita kama 150 kutokea barabara ya Mbinga, tunaona kulikuwa na gari Land Rover 110 ambalo hili lilikuwa limesimama, na lilikuwa limesimama kwa kutazama upande huo huo wa Mfaranyaki, na huku lilikuwa limezimwa kabisa gari hili. Kwa giza lililokuwepo pale mida hii ya saa 6 za usiku, kwa mtu ambaye alikuwepo barabarani ama hata kwenye nyumba za shirika hili la nyumba la taifa za upande huu wa Misifuni, asingeweza kabisa kuliona hili gari ambalo ndani yake kulikuwa na watu wawili ambao hawa walikuwa wamekaa tu wanatazama katika upande wa nyuma ya gari. Walikuwa wanajaribu kutazama kule ambako zilikuwepo nyumba za shirika la nyumba la taifa. Kwa sasa tunasubiria kitu gani hapa Aruvini? Naona muda unakwenda sana. Alikuwa anauliza pale Dr. Linda akiwa anaonekana alikuwa na hamu kweli kweli ya kwenda kuchukua vitu vyake. Aruvini hajibu chochote. Anatulia tu kimya kwa sekunde chache kabla hajazungumza chochote. Kwa sasa utakwenda wewe ama niende mimi? Anauliza pale swali ya Aruvini Mchopa, na huku alikuwa anageuka kumtazama Linda. Nitakwenda mimi mwenyewe Aruvini. Wewe kaa tayari tu ili kusudi nikizidiwa uje haraka kunichukua. Alikuwa anazungumza pale Linda, na huku alikuwa anafungua mlango wa gari na kushuka chini, na kisha anaanza kutembea kuelekea upande wa Misifuni, na huku alikuwa anaweka gobole lake vizuri kabisa ndani ya koti lake na kulikumbatia kwa mkono wake wa kushoto. Tukirejea tena hapa hotelini Makimakuruga, ujio wa jeshi la polisi pale ofisini kwake ulimshtua kweli kweli meneja wa hoteli Bwana Ignace Msosa. Lakini sasa alipoambiwa kwamba walikuwa wanamfuata Dr. Linda ambaye hata yeye mwenyewe hakuwa amemuona, sasa moyo wake ulipata kutulia. Nilisema tu lazima yule mwanamke angekuja kufuata vitu vyake hapa, alikuwa anajisemea tu mwenyewe Bwana Ignace Msosa. Yaani kama ningebahatika kumuona safari hii basi ningemfungia kabisa hapa ofisini, alafu ningewapigia simu akina King waje kumchukua wakamalize kabisa huko.
Alikuwa anazidi kujisemea vile tu Bwana Ignace Msosa bila kujua kwamba yule mwanamke ambaye alikuwa anamzungumzia sio yule ambaye alikuwa anamjua yeye kwamba alikuwa ni mnyonge wa kuonewa. Kwa sasa alikuwa amebadilika kabisa. Lakini wakati Bwana Ignace Msosa anazidi kuanza hayo yote, mara akasikia mlango wa ofisi yake ulikuwa unagongwa. Ilikuwa ni sauti ya kike, ilikuwa nabisha hodi, sauti ambayo alikuwa anajua vizuri kabisa ilikuwa ni ya nani. Bwana Ignace Msosa alimkaribisha huyo mtu na kisha mlango ulifunguliwa, alafu akaingia mwanamke mmoja aliyevalia sare za wahudumu wa pale hotelini. Oh, mrembo wangu, afadhali kabisa umekuja. Alikuwa anazungumza vile Bwana Msosa, na huku alikuwa anamsogelea huyu mwanamke na kumkumbatia. Mwanamke huyu anaacha tabasamu pana kabla hajazungumza. Jamani Msosa, unataka kunipandisha humu ofisini kweli? Alikuwa anazungumza bado kwa kulalamika huyo mwanamke, na huku na yeye alikuwa anapandisha mikono yake mabegani kwa Msosa na kuficha uso wake kwenye shingo ya Bwana Msosa. Wala usijali kabisa mpenzi, na nilikuwa nimekumisi tu. Alikuwa anazungumza vile Bwana Msosa, na huku alikuwa anamwachia huyu mwanamke ambaye anajisogeza pembeni, na huku alikuwa anatazama chini. Sasa nisikilize vizuri kabisa Pamela, sawa? Nenda kachukua bia za kutosha kabisa, tukae humu ofisini tunywe taratibu, kwa sababu kuna mtu namsubiria hapa aje nimtume nyumbani kwa Hamisi. Alikuwa anazungumza pale Bwana Msosa. Hapo sasa huyu mwanamke ambaye tumejua kwamba anaitwa Pamela aliondoka mara moja hapa ofisini na kisha kuelekea huko ambako angeweza kupata bia ambazo alikuwa ameagizwa na huyu meneja wa hoteli. Huku nje ya hoteli hii msako ulikuwa unazidi kuendelea tu kwa nguvu kweli kweli. Askari wanaonekana walikuwa wanazunguka kila kona wakimsaka Dr. Linda Alexander kuanzia katika maeneo ya kuzunguka hoteli hii yote pamoja na maeneo ya jirani pia, na hata pale ambapo walikuwa wamekaa wateja wa nje ambao hawakujua kabisa lolote ambalo lilikuwa linaendelea zaidi ya kuona polisi walikuwa wanazurura mpaka baa ya jirani, lakini bado hawakufanikiwa kabisa kumuona. Polisi wanakwenda mpaka kule ambako walikuwa wameliona Land Rover 110, lakini safari hii hawalioni tena. Wanaingia kwenye gari na kisha kuanza kuzungukia katika mitaa ya jirani wakiwa wanategemea kuliona lile gari Land Rover 110 la kijana wa shamba ama kumuona hata Dr. Linda, lakini bado hawafanikiwi kabisa kumuona. Tukirejea tena sasa kule katika mtaa wa Misifuni na Mfaranyaki, ndani ya chumba cha kwanza kabisa katika hii nyumba ya pili ya NHC, upande wa kulia kutoka njia panda ya kule Misifuni, zinasikika kelele za mwanamke ambaye alikuwa anaugulia raha ndani yake na misisimko ya ngono ambayo ilikuwa inasikika ndani ya hiki chumba ambacho mpaka sasa bado taa zilikuwa zinaendelea kuwaka majira haya ya saa 6 za usiku. Zilikuwa ni kelele za kawaida kabisa kwa majirani wa hii nyumba ambao kusema kweli kabisa walikuwa wanakereka na hivi vitendo vya kijana huyu ambaye alikuwa anaishi katika chumba hiki. Kijana ambaye alikuwa anatumia mwili wake kujitengenezea kipato kwa kuwaburudisha wanawake, na huku alikuwa anajizidishia mpangilio wa dawa za kuongeza nguvu za kiume. Majirani walikuwa wamelalamika sana kuhusiana na hivi vitendo, na hata katika uongozi wa mtaa huu kesi hii ilikuwa imefika. Lakini sasa hapakuwa na mafanikio yoyote, maana tabia hii ilikuwa inaendelea tu kama inavyoonekana mida hii ya saa 6 za usiku, na sauti hii ya miguno ya ngono ilikuwa inasikika masikioni kwa kila mtu ambaye alikuwa anapita nje pia. Kitu ambacho watu wengi hawakuwa wanakijua ni kwamba Bwana Hamisi huwa anaacha madirisha pamoja na mlango wazi kidogo ili kusudi kuruhusu sauti itoke nje kabisa, kwa maana kwamba hiyo inamsaidia kuwa kama matangazo ya biashara yake, kwa maana kwamba mwanamke yote atakayekuwa anasikia mwenzake anafurahia kwa kupewa dudu kama hivi, basi naye kesho yake atamtafuta ili kusudi ajaribu na yeye pia. Huko ndani ya chumba hiki sasa, Bwana Hamisi pamoja na Gertrude walikuwepo kitandani uchi wa mnyama kama walivyozaliwa, na huku Bwana Hamisi akiwa amelala chali juu ya kitanda na juu yake bidada Gertrude alikuwa amekalia mwishi ambao huu ulikuwa umesimamishwa vilivyo kweli kweli kwa dozi za dawa za kuongeza nguvu za kiume. Alikuwa anazungusha kiuno kama paka chongo, na huku alikuwa anatoa kelele za utamu. Alikuwa anazungusha kiuno kama paka chongo, na huku alikuwa anatoa kelele za utamu. Asante, asante, nipe baba, nipe Hamisi, Hayo yalikuwa ni baadhi ya maneno ya bidada Gertrude ambaye huyo muda wote alikuwa amefumba macho na huku alikuwa anaendelea kuzungusha kiuno chake kama feni bovu. Wawili hawa wakiwa katika hii burudani ya asili, mara wakashtuka kishindo cha mlango ulikuwa unafunguliwa kwa nguvu. Wote waligeuka na kisha kutazama kule katika upande wa mlangoni. Walimuona mwanamke mmoja aliyekuwa na sura nzuri na urefu wa wastani, aliyevalia koti jeusi la baridi ambalo lilikuwa limeachwa wazi zipu na kufanya lionekane gauni lake refu fupi jepesi ambalo hili lilikuwa limekaa vizuri kabisa kwenye umbo lake zuri la kuvutia, yani kifua ambacho kilikuwa kimebeba maziwa mazuri ya duara ambayo yalikuwa yametuna vyema kabisa, na huku yakiruhusu chuchu zake zionekane vizuri vile ambavyo zilikuwa zimesimama na kushindwa kuitoboa nguo hiyo. Lakini pili alionekana wazi kabisa jinsi hipsi zake zilivyojaa kwa namna ya kupendeza. Tatizo kwake ilikuwa ni moja tu, alikuwa ameshikilia bunduki katika mikono yake ambayo hii katika upande wa Gertrude angefahamu kwa jina la Gobole. Na mbaya zaidi ni kwamba alikuwa ameielekezea pale kitandani. Bwana Hamisi alimtambua vizuri kabisa huyo mwanamke kwamba alikuwa ni yule ambaye alimtilia dawa kwenye maji na kuwasaidia wakina King Rafaeli Maembe waweze kumchukua. Kusema ukweli kabisa, ilikuwa ni mshtuko mkubwa sana kwa Bwana Hamisi ambaye alikuwa hajawahi kabisa hata kuwaza ama hata kufikiria kwamba kuna siku atamuona tena huyu mwanamke, na tena akiwa mbele yake akiwa na bunduki kama hivi, tofauti na Gertrude ambaye huyu alikuwa anahisi labda pengine walikuwa wamefumaniwa. Wawili hawa wakaachiana kwa haraka sana, na huku Gertrude alikuwa anasogea kwenye kona ya kitanda na kujikunyata akiwa anahifadhi nyeti zake. Dada, naomba nisamehe sana. Mimi sihusiki na chochote kile dada. Nililazimishwa tu na akina King. Alikuwa anazungumza vile Bwana Hamisi, na huku alikuwa anatetemeka pale kitandani. Alikuwa yupo uchi wa mnyama kama alivyozaliwa. Uliona kwamba ni vizuri mimi nifanywe unyama na akina King ili kusudi uibe vitu vyangu, si ndo manake? Alikuwa anauliza vile swali huyo mwanamke ambaye hata sauti yake ilikuwa ni nzuri kama ambavyo alikuwa mwenyewe na uzuri wake. Hapo sasa Gertrude anapata picha kwamba hiyo sio fumanizi, ilikuwa ni kisasi na madai. Huku Bwana Hamisi alikuwa anawaza namna ya kujiokoa, kwa sababu alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba huyo mwanamke anaweza kumtoa roho, na ukichukulia kwamba japo wale jamaa hawakufanikiwa kabisa kumbaka, lakini hili lilikuwa ni tukio baya sana ambalo lilinusuru kutoa roho ya mwanamke huyu. Na vitu vyako pia vipo dada yangu, sijauza hata kitu kimoja kusema kweli kabisa. Alikuwa anazungumza vile Bwana Hamisi kwa sauti ya kuomboleza, na huku alikuwa anashuka kutoka pale kitandani, na alikuwa uchi wa mnyama kama alivyozaliwa. Anainama uvunguni na kisha kulichomoa begi. Hamisi akiwa ameinama anachukua begi. Kichwani mwake alikuwa amepanga kufanya kitu ambacho kinaweza kumwokoa kutokea kwenye kifo, kwa sababu hakuwa na imani kabisa kama huyu mwanamke atamwacha kuwa salama. Una uhakika kwamba kuna kila kitu changu kama ambavyo kilikuwa mwanzo? Alikuwa anauliza vile swali Dr. Linda, na huku alikuwa anamtazama Bwana Hamisi ambaye huyu alikuwa anainuka kutokea chini taratibu, na huku mkono wake ulikuwa anavuta begi. Ndio dadangu, kila kitu kimo kama kilivyokuwa. Alikuwa anazungumza vile Bwana Hamisi kwa sauti ambayo ilikuwa na unyenyekevu. Basi leo itakuwa ni fundisho kwa vijana kama wewe ambao hawataki kufanya kazi za maana, wanaamua kuuza utu wao bila kuwa na huruma kabisa. Alikuwa anazungumza vile Dr. Linda, na huku bunduki yake tayari ilikuwa begani ikimwelekezea Bwana Hamisi ambaye huyu anaona wazi kabisa kwamba hawezi kubaki kwa salama. Naomba sana unisamehe dada yangu, nisingeweza kabisa kuwakatalia kina King, la sivyo wangeweza kuniadhibu na mimi. Alikuwa anazungumza pale Bwana King, na huku alikuwa anainuka na alikuwa ameshikilia begi katika mkono wake. Korodani zake zilikuwa zinaning'inia waziwazi kabisa, na huku kichwani mwake alikuwa anapanga namna gani ya kujiokoa kutokea kwa huyu mrembo. Kama uliona kwamba ilikuwa ni rahisi sana kuwakubalia akina King kwa sababu ulikuwa unawaogopa, basi ulikuwa umekosea sana, kwa sababu ulipaswa kuniogopa mimi. Alikuwa anazungumza vile Dr. Linda, lakini kabla hata Dr. Linda hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anazungumza, tayari Bwana Hamisi akanyanyua begi kwa haraka sana na kisha kumtupia Dr. Linda, ambaye huyu hakujiuliza mara mbili mbili, kwa maana kwamba tayari alikuwa ameshachezesha kidole chake na kutekenya kifyatulio, yani trigger ya hii gobole. Ikaitika kwa mlio mkubwa kweli kweli pale pale.
na kisha zilifuatia kelele za Gertrude ambaye huyu alikuwa analia. Kusema kweli kabisa lilikuwa ni tukio la kutisha mno, kwa sababu kichwa cha Bwana Hamisi kilikuwa ni kama tikiti maji muda huo lilikuwa limekanyagwa na fuso pengine. Na sio kwamba hali hiyo ilimtisha Gertrude peke yake ambaye alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ametoa macho pale juu ya kitanda na kubaki akiwa anashangaa tu kama zezeta, lakini pia hata Dr. Linda tukio hili lilimshangaza naye, japo hakuwa anataka kushangaa sana. Haraka haraka alichukua begi lake na kisha kutoka nalo nje. Dr. Linda anatembea kwa haraka haraka kuelekea upande wa pili wa barabara, na huku alikuwa anajitahidi kweli kweli kubeba begi na bunduki yake kwa pamoja, na huku mapigo ya mbio yalikuwa yanakwenda moyo na wasiwasi ulikuwa unazidi kumtawala, kwa sababu picha ambayo alikuwa ameiona kule kwa Hamisi ilikuwa imemuogopesha sana hata yeye mwenyewe. Wakati anakaribia kuvuka barabara, anamuona Arvin akiwa anamfuata kwa haraka haraka. Hatuondoke haraka hapa Malkia, kwa sababu tayari watu wameshaanza kutoka nje mara baada ya kusikia kelele. Anazungumza pale Arvin, na huku alikuwa anampokea Linda begi pamoja na bunduki pia. Linda anapata wepesi wa kutembea kwa haraka haraka, na huku alikuwa anageuka na kutazama kule ambako alikuwa ametoka, yani upande wa pili wa barabara. Anaona baadhi ya nyumba zilikuwa zimewashwa taa za ndani na kufunguliwa milango, na huku watu walikuwa wanaonekana wazi kabisa kwamba walikuwa wameshaanza kutoka nje mmoja mmoja. Arvin pamoja na Linda wanalifikia gari na kuliwasha, na kisha bila hata kuwasha taa, Arvin anaondoa gari taratibu kuelekea upande wa kaskazini, yani ndani zaidi ya mtaa huu wa Faranyaki, wakiuacha mbali kabisa mtaa wa Misifuni. Walipotoweka mbali kidogo na huu mtaa wa Misifuni, Arvin anawasha taa za gari na kuikamata njia panda ya Matarawe, na kisha anashika njia ya zima moto. Muda wote Linda alikuwa kimya kabisa. Alikuwa anavuta picha ya tukio la chumbani kule kwa Hamisi vile ambavyo lilikuwa limetokea. Picha ya kwanza kabisa ilikuwa ni tukio la kupeana dudu ambalo ndilo alikuwa amekutana nalo humo ndani, sambamba na vile visauti vya kulilia utamu ambavyo Gertrude alikuwa anavitoa. Ongeza na jinsi vile ambavyo alimuona Hamisi alikuwa uchi wa mnyama, huku dudu pamoja na kengele zake zilikuwa zinaning'inia. Basi ilikuwa inamshangaza kweli kweli, kwa sababu hivyo vitu kwao huko Mbogolendi ulikuwa huwezi kabisa kuviona. Hata yeye pia alikuwa bado hajawahi kabisa kupeana dudu. Lakini pia tukio la pili lilikuwa ni tukio la kumpasua kichwa kijana Hamisi. Kusema kweli kabisa, ile picha haikuwa ni nzuri kabisa katika macho yake, na licha kupania kulipiza kile ambacho alikuwa amefanyiwa, lakini hiyo ilimshtua sana hata yeye mwenyewe Dr. Linda Alexander. Tukielekea upande wa pili, mida hii ya saa 6 za usiku, inspekta wa jeshi la polisi Revocatus Balongo alikuwa ameshalala nyumbani kwake muda mrefu tu, lakini ghafla akastuliwa na simu yake ambayo ilikuwa inaita kwa fujo kweli kweli. Akaichukua na kisha kutazama mpigaji kuona alikuwa ni nani. Ni nani tena anapiga simu usiku huu? Anajiuliza vile swali Inspekta Revocatus, na huku alikuwa anapokea simu yake na kuiweka sikioni. Kabla hata hajazungumza lolote, anakutana na sauti ya kiume iliyokuwa na hofu kubwa kweli kweli. Afande, tunakuomba uje haraka sana huku katika mtaa wa Misifuni, njia panda ya shule ya msingi Misifuni. Kuna mauaji yametokea huku afande. Ilikuwa ni sauti ya mwanamume mtu mzima ambayo ilikuwa imejaa hofu na uoga ndani yake kutoka upande wa pili wa simu. Okay, sawa, nakuja sasa hivi. Watu wasiuguse kabisa huo mwili, sawa? Anazungumza pale Inspekta Revocatus Balongo, na huku alikuwa anakata simu na kuinuka kutoka kitandani na kuanza kuvaa nguo zake za kazi, na huku alikuwa anapiga simu kituoni. Simu haikuita sana, ilipokelewa mara moja. Halo, makao makuu ya jeshi la polisi kanda ya kusini, nikusaidia tafadhali? Ilisikika sauti ya upande wa pili wa simu. Ni inspekta wa jeshi la polisi Revocatus Balongo hapa, wa makao makuu ya jeshi la polisi kanda ya kusini. Taarifa, wajulisha askari waliopo doria hapa mjini sasa hivi kwamba waelekee njia panda ya shule ya msingi Misifuni kwa sababu kuna mauaji yametokea. Lakini pia julisha kituo cha wilaya walete gari na askari hapa kwangu, nahitaji kuelekea huko haraka pia. Alikuwa anazungumza vile Inspekta Revocatus Balongo kwa haraka haraka. Sawa afande, nitarudi kwa taarifa zaidi. Alikuwa anajibu vile huyu askari upande wa pili wa simu, na kisha simu hiyo ilikatwa na kumpatia nafasi Inspekta Balongo aweze kumaliza kuvaa sare zake za kazi. Na wakati anaelekea sebuleni akasikia simu yake ilikuwa inaanza kuita tena.
Akaitoa mfukoni na kisha kutazama mpigaji. Ilikuwa ni simu kutokea makao makuu ya jeshi la polisi. Aliipokea haraka sana simu hiyo. Nipatie ripoti ya afande. Alikuwa anazungumza pale Inspector Revocatus mara baada ya kupokea tu simu hiyo. Wakati kwa mbali alikuwa anasikia ngurumo za gari zilikuwa zinakuja upande wa nyumbani kwake. Afande, ni kwamba taarifa zimekwenda polisi wilaya, wanatoa gari na askari kuja kwako hapo. Lakini pia makao makuu imewajulisha askari ambao walikuwa katika doria ya kawaida katikati ya mji na wataungana na wewe muda sio mrefu, na mkuu wa hiyo doria ni Koplo Rahimu Mtauni. Ilikuwa anazungumza pale sauti kutoka upande wa pili wa simu. Okay, sawa, nimekupata. Alizungumza pale Inspector Revocatus Balongo, na huku alikuwa anafuata mlango na kufungua. Wakati huo tayari gari lilikuwa limeshafika pale nyumbani kwake na kusimama. Alikata simu na kisha kuiweka mfukoni, alafu alifungua mlango wa nyumba na kutoka nje. Akaliona gari Land Rover Defender mali ya jeshi la polisi, ambalo hilo lilikuwa na askari kadhaa nyuma yake, lilikuwa limesimama pale nje ya nyumba yake. Naye hakujiuliza mara mbili mbili, akaingia ndani ya gari hilo na safari ikaanza mara moja kuelekea huko katika mtaa wa Misifuni kupitia kwenye barabara ya Majimaji Jimbo Kuu, ambako walikutana na gari jingine la polisi ambalo hili pia lilikuwa linatokea upande wa soko kuu. Hapo sasa gari hili la mbele likawasha king'ora, na huku lilikuwa linashika mwendo kuwahi katika mtaa wa Misifuni, na lile lenzie pia lilikuwa linafuata nyuma kwa spidi ile ile. Na kila mtu alikuwa anajiuliza swali kwamba haya yalikuwa ni mauaji ya namna gani yalikuwa yametokea huko katika mtaa wa Misifuni, na tena usiku wa manane wa saa 6 kama huu. Tukielekea tena upande wa pili, gari aina ya Land Rover 110 linashika mwendo kuifuata barabara ya Zimamoto ambayo hii inakwenda kutokea katika mtaa wa Viwandani, na huku wote wawili waliokuwa ndani ya gari walikuwa kimya kabisa ndani ya gari hili. Kwa sasa tunakwenda wapi Malkia? Anauliza pale swali ya Arvin wakati anakaribia katika mtaa wa Viwandani, yani katika maeneo ya Zimamoto. Twende kwanza kule hotelini tukamalizane na wale meneja wa hoteli, ili kusudi na yeye ajue gharama za upuzi wake ambao wamefanya. Alikuwa anazungumza pale Linda, na huku alikuwa anachukua bunduki yake na kuweka risasi nyingine, na kisha aliikoke na kumfanya Arvin ajilaumu kweli kweli kumuuliza swali kama hili. Malkia, ni kwa nini iwe leo leo sasa matukio yote mawili? Hili si tungelifanya hata kesho jamani? Alikuwa na shauri vile Arvin. Basi twende tukamchukulia babu pombe yake. Lakini pia hata mimi nataka kunywa waini siku ya leo kabla sijalala. Alikuwa anazungumza pale Dr. Linda ambaye muda wote alionekana kwamba alikuwa ni mtulivu, na huku alikuwa amekumbatia tu gobori lake muda wote. Lakini simeona polisi jinsi ambavyo anazunguka pale hotelini muda wote. Alikuwa anauliza pale swali ya Arvin, na wakati ule ule wakasikia king'ora cha polisi kwamba kilikuwa kinashuka kuelekea upande wa Mfaranyaki na Misifuni. Linda anamtazama Arvin na huku alikuwa anaisha tabasamu. Hawawezi kabisa kuendelea kukaa pale hotelini wakati wanatakiwa kwenda kule Misifuni kuangalia mtu alivyopasuliwa kichwa. Anazungumza pale Dr. Linda ambaye bado alikuwa na tabasamu. Lilikuwa ni tabasamu la utani ambalo hili lilikuwa linaonyesha ni kiasi gani alikuwa anamchukulia Arvin kama mtu wake wa karibu na ni kama mtu ambaye alikuwa amemzoea sana. Sawa basi, mimi siwezi kukupinga, lakini hatutakiwi kabisa kutumia muda mrefu. Na pia kumbuka kwamba pana kamera za ulinzi pale zinanasa kila kitu ambacho kinaendelea. Alikuwa anajibu vile Arvin, na huku alikuwa anaendesha gari kuelekea katikati ya mji. Bwana Rafaeli Maembe maarufu kama King pamoja na wenzake akina Abasi, mida hii walikuwa katika mitaa ya Bomba Mbili kwenye klabu moja maarufu sana ya usiku inaitwa Kuchile Bar, ambayo hii ukitofautisha na hoteli ya Makuruga imegawanyika katika makundi manne yenye hadhi tofauti, kuanzia mchanganyiko ambao ni sakafu ya chini kabisa mpaka juu kabisa ambako ni VVIP ambayo ukumbi wake upo katika ghorofa ya 4. Lakini sasa huku katika baa hii ya Kuchile kulikuwa na kumbi mbili peke yake, ambako huku mambo yanayofanyika kwenye kumbi hizo ni zaidi ya burudani kwa wale wanaopenda mambo ya hovyo, kwa sababu uvaaji wa watu waliopo ndani, hata uchezaji wao na matendo yao pia usingeweza kabisa kuacha kuja kila pale ambapo wanapokota pesa. Wengi hupaita kaburi la ndoto.
kwa sababu vijana wengi wameshindwa kabisa kutimiza ndoto zao za maisha kwa ajili ya kupoteza pesa nyingi sana katika sehemu hii. Bwana King pamoja na wenzake walikuwepo pia hapa Kuchileba. Walikuwa katika ukumbi wa ndani kabisa ambao una utulivu kiasi, japo matendo ya humo ndani ni zaidi ya chumba binafsi, kwa sababu ile tu wanaingia katika ukumbi huu tayari wanawake watano waliovalia vichupi tu ama bikini pamoja na visidiria vya kambakamba vilivyokuwa vinaruhusu eneo kubwa la matiti kuwa wazi, waliwafuata na kwenda kujitangaza mbele yao kwa kucheza cheza mziki, na huku walikuwa na nyonga nyonga viuno vyao. Na huu ndio wakati ambao Bwana King alikuwa anaona simu yake ilikuwa inatetemeka kutokea mfukoni mwake. Mwanzo alikuwa anataka kuidharau kwa kuhisi kwamba itakuwa ni simu ya pongezi tu kutokea kwa watu wake wa karibu, kutokana na lile tukio la kutembelea watoto yatima ambalo alikuwa amelifanya. Lakini sasa alikumbuka kwamba alikuwa na mpango muhimu sana na Koplo Rahimu Mtauni. Kwa sasa Bwana King Rafael Maembe akiwa amekaa kwenye kochi pamoja na wenzake ambao hawa walikuwa wanawakagua wale wanawake kwa macho, alitoa simu yake na kisha kuangalia kilichokuwa kimeingia. Ni kweli kabisa ilikuwa ni meseji, na tena kilichofanya afungue haraka meseji ile ni kwa sababu ilikuwa ni meseji kutoka kwa Koplo Rahimu Mtauni. Kuna mauaji yametokea King, muuaji na mwanamke, na alikuwa anakutaja jina lako. Ilikuwa ni meseji ambayo Koplo Rahimu Mtauni alikuwa amemwandikia Bwana King. Meseji hiyo kusema kweli kabisa ilimshtua sana Bwana King Rafael Maembe, ambaye licha ya kwamba alikuwa ameshakunywa pombe nyingi na kuvuta bangi nyingi, alianza kuhisi mwili wake ulikuwa na msisimka. Na hakika kabisa alisha kufanya fujo nyingi katika mji huu wa Songea na kujijengea maadui wengi sana katika mji huu wa Songea. Lakini alikuwa na bahati ya kuwa na nguvu kubwa kwa maadui zake ambao hawakuthubutu kabisa kuwagusa hata vijana wake. Muuaji wa kike, na alikuwa ananitaja mimi, atakuwa ni nani huyo? Alikuwa anajiuliza pale maswali Bwana King Rafael Maembe, na huku alikuwa anamtazama Dula ambaye huyu alikuwa anaye karibu. Dula anamsikia rafiki yake King vile ambavyo alikuwa anazungumza mwenyewe, lakini sasa hamuelewi kabisa kile ambacho alikuwa anazungumza. Eti Dula, kuna demu gani anaweza kuwa na ugomvi na sisi? Anauliza vile swali Bwana King kwa sauti ya juu kidogo, na hapa sio Dula peke yake ambaye alikuwa amesikia. Hata kina Abasi waliokuwa mbali kidogo walimsikia vyema kabisa King alivyokuwa anauliza. Hakuna demu yoyote anaweza kuwa na ugomvi na sisi. Kwani vipi tena King? Umeambiwa kwamba kuna demu tuna ugomvi naye ama? Alikuwa anauliza pale swali Bwana Abasi. Sio kwamba tuna ugomvi naye, lakini ngoja kwanza. Alizungumza pale King na kisha kupiga simu kwa Koplo Rahimu Mtauni, simu ambayo iliita muda mrefu bila hata kupokelewa. Atakuwa katika eneo la tukio. Kwa hivyo acha kwanza amalize mambo yake, lazima atakupigia tu. Alikuwa anazungumza vile Bwana Abasi. Gari aina ya Land Rover 110 lilikuwa linaingia sasa katika mtaa wa kiwanda cha burudani pale Makimakulu kama hoteli. Lilikwenda kusimama katika usawa wa hoteli hii ambapo kwa sasa palikuwa pamechangamka sana kama kawaida. Licha ya kwamba ilikuwa inaelekea saa 7 za usiku, lakini bado watu walikuwa ni wengi sana. Walikuwa wanaendelea kupata vinywaji na huku wakisindikizwa na burudani ya muziki ambao huu ulikuwa unapigwa kwa sauti kubwa. Dr. Linda anashuka kutoka kwenye gari na huku alikuwa amevalia vile vile kama ambavyo alikuwa amevaa mwanzo, yani koti lake la baridi akiwa anaficha gauni lake fupi kwa ndani ambalo hili lilikuwa linaonekana kwa chini likiishia magotini. Japo safari hii alikuwa na kimtandio fulani ambacho hiki alikuwa amekizungusha shingoni kikiziba kuanzia maeneo ya kidevuni, mdomoni na pua kidogo, ambaye sasa alikuwa anatembea kwa haraka kulifuata jengo la hoteli. Mkono wa kushoto alikuwa amekumbatia koti lake na huku alikuwa anapishana na watu wengi ambao hawa walikuwa wanaingia na kutoka ndani ya hoteli. Arvin anaondoa gari na kusogea mbele zaidi, ni kama alikuwa anaelekea upande wa majengo mwisho wa lami, yani kama alikuwa anakwenda RMA, na kisha anakwenda kusimama mbele kidogo ya Mtini Pub. Anashuka kwenye gari bila hata kulizima na kisha anaelekea kwenye kaunta ya nje ya Makimakulu Hoteli. Anawapita watu ambao walikuwa wamekaa kwenye viti na meza zao wakipata vinywaji vya hapa na pale. Wakati huu ambao Arvin pamoja na Dr. Linda wanakuja hapa Makimakulu Bar, wakati huu pia Bwana Ignace Msosa meneja wa hoteli, alikuwa ofisini kwake anasubiria vitu viwili muda huu. Mmoja alikuwa anamsubiria mpenzi wake Pamela, mhudumu wa pale hotelini upande wa vyumba, ambaye huyu alikuwa amekwenda chini kuchukua bia ambazo hizi walipanga wanywe pale ofisini kabla ya kujichagulia chumba kimoja na kulala wakafanye yao. Lakini mtu wa pili ambaye alikuwa anamfanya anywe pombe pale ofisini alikuwa ni dereva wa bodaboda ambaye huyo alikuwa anamsubiria amtume kwenda kwa Hamisi akachukue begi dogo la Dr. Linda ili kusudi begi hilo awakabidhi wakina King Rafael Maembe, ikiwa ni sehemu ya kujipendekeza katika kuweka ukaribu na mtoto huyu wa kiongozi mkubwa tu kanda ya huku kusini. Lakini sasa akiwa ametulia tu hana hili wala lile, mara akasikia mlango ulikuwa unashikwa kitasa na kisha kunyongwa. Mwanzo alikuwa anafikiria kwamba atakuwa ni mwanamke wake Pamela, lakini sasa bwana Msosa alishtuka kweli kweli mara baada ya kuona kwamba mlango ulikuwa umesukuma kwa nguvu ukifuatwa na kuingia kwa mwanamke ambaye huyu alipomtazama tu hakuweza kabisa hata kujiuliza mara mbili kwamba alikuwa ni nani. Alikuwa ni yule mwanamke ambaye alikuwa ni mzuri mwenye umbo matata la kuvutia, ambaye leo alikuwa ameziba uso wake kidogo. Bwana Msosa alitabasamu na huku alikuwa anamtazama Dr. Linda ambaye huyu alikuwa amekumbatia koti lake la baridi. Mpuuzi sana we mwanamke. Nilisikia kwamba ulikuwa umekuja hapo hotelini muda sio mrefu. Sasa leo nakwambia wazi kabisa kwamba utakiwa na cha moto. Alikuwa anazungumza pale bwana Msosa kwa kujiamini kweli kweli. Wakati huo pia Pamela alikuwa anaingia na huku alikuwa na ndoo iliyokuwa na bia kadhaa ndani yake. Ah, kumbe umepata mgeni. Alikuwa anauliza pale swali huyu mwanamke, na huku alikuwa anaweka ndoo yake ya bia chini na kisha kutoa bia mbili na kisha akaziweka mezani. Muda huo wote Dr. Linda alikuwa kimya tu anamtazama bwana Msosa kwa hasira. Ah, hakuna cha mgeni wa maana hapa bwana. Huyu mwanamke ana nyige zake za kubakwa tu hapa. Washa nimfungie humu alafu niwapige simu akina King waje kumchukua wakajitafunie tu vyao. Alikuwa anazungumza pale bwana Ignace Msosa na huku alikuwa anainuka kutoka pale kwenye kiti. Lakini sasa kabla hajaanza kutembea, Dr. Linda akamwonyesha ishara ya kutulia. Tulia tu kaka yangu. Mimi ndio nitakwenda kufunga mlango. Alikuwa anazungumza pale Dr. Linda na huku alikuwa anasukuma mlango ambao huu Gertrude alikuwa amewacha wazi. Nao ni kweli kabisa ukajifunga, na hiyo ilimshtua kweli kweli bwana Ignace Msosa ambaye anamtazama Linda kwa macho aliyokuwa na wadadisi. Kwanza naomba nikupatie taarifa kwamba begi langu na vitu vyangu vyote tayari nimeshavipata. Alikuwa anazungumza pale Dr. Linda ambaye huyu bado mkono wake wa kushoto ulikuwa umekumbatia tu koti lake kwa mbele. Hiyo ilimshtua kweli kweli bwana Msosa ambaye huyu anakunja sura kwa hasira. Pumbavu kabisa. Ni kwa nini Hamisi amekupatia begi wakati nilimwambia King analihitaji? Alikuwa anazungumza vile kwa hasira kweli kweli bwana Msosa na kumfanya Linda aache tabasamu la huzuni, na huku bwana Msosa alikuwa anaendelea tu kuzungumza. Hivyo anafikiri kwamba King akisikia hivyo atanifanya kitu gani mimi? Alikuwa anazungumza vile tena bwana Msosa, na huku alikuwa anaonyesha wazi alikuwa anamuogopa sana King Rafael Maembe. Sasa hapa wewe mwanamke huondoki kabisa humo ndani mpaka watakapokuja kukuchukua akina King. Alikuwa anazungumza vile bwana Msosa, na huku alikuwa anapekua pekua pale mezani kutafuta funguo za mlango. Lakini mimi nakushangaa sana kaka yangu. Ni kwa nini unajihangaisha sana kama hivyo huku unamlaumu sana Hamisi wakati hajanipatia yeye begi? Alikuwa anazungumza pale Dr. Linda kwa sauti tulivu kabisa na kumfanya bwana Msosa aache kwanza kusaka funguo ambayo sasa ilishakuwa eneo la wazi pale mezani, na alikuwa anamtazama mwanamke huyu mrembo ambaye hakuwa na papala wala mbwembwe wakati anazungumza. Unamaanisha kitu gani kusema kwamba sio yeye aliyekupatia begi? Na kama sio yeye amekupatia, nani kakupatia sasa wakati begi lilikuwa nyumbani kwake? Alikuwa anauliza pale swali bwana Msosa kwa mshangao, na huku uso wake bado ulikuwa umejenga hasira kali. Nimechukua mwenyewe tu kwa sababu yeye tayari ameshakufa. Kauli hiyo ni kama vile Msosa hakuisikia vizuri. Na kama alikuwa ameisikia vizuri basi hakuwa ameelewa ilikuwa ni kauli yenye kumaanisha kitu gani. Na kama alikuwa ameielewa basi hakuiamini kabisa. Wewe ngoja tu upate kile ambacho unastahili ndio akili yako itakukaa sawa. Si umejileta mwenyewe.
Alikuwa anazungumza pale Bwana Msosa, na huku alikuwa ananyakua funguo pale mezani. Lakini basi kabla hata hajapiga hatua hata moja, alimuona yule mwanamke alikuwa anafunua koti lake la baridi kwa haraka haraka, na mkono wake wa kulia ulikuwa unazama ndani ya koti na kuibuka na bunduki mmoja ya kizamani maarufu kama gobole. Tulia hapo hapo ulipo kakangwe, na kama utapiga hatua hata moja tu, basi andika kwamba huna bahati ya kuendelea kuishi katika dunia hii. Alikuwa anazungumza pale Dr. Linda kwa sauti ambayo ilikuwa na msisitizo, na huku alikuwa ananyanyua gobole lake na kulielekeza usoni kwa Bwana Msosa ambaye alikuwa umbali wa mita chache kutokea pale ambapo alikuwa yeye. Kuona hivyo sasa, bidada Pamela akaona hiki kilikuwa ni kifo. Ni muhimu sana kuomba msaada. Lakini ile tu anataka kuanza kupiga kelele za kuomba msaada, Bwana Msosa alimuona Dr. Linda alikuwa anageuza bunduki yake haraka sana na kuwa kama ameshikilia kipande cha mti, na kisha akamtwanga Pamela shavuni na kumfanya anguke kama kiroba pale pale, japo hakuwa amepoteza fahamu. Ukijaribu kufunua tena hilo domo lako, basi nitaanza na wewe. Alikuwa anazungumza pale Dr. Linda, na huku alikuwa anamkata jicho la pembeni huyu mwanamke mhudumu. Wakati huo alikuwa anageuza bunduki yake kwa haraka na kisha kuishika kama mwanzo. Mpaka hapo Bwana Msosa, meneja wa hoteli hii ya Mike Makuruga, alibaki alikuwa amesimama tu asiamini kabisa hiki ambacho kilikuwa kinaendelea, na huku alikuwa anatetemeka na kuachia hewa chafu kila baada ya sekunde tatu. Da, samahani sana, kusema kweli kabisa naomba tu yazungumze ukweli kabisa, mimi sikuwepo siku ya tukio na wala sihusiki kwa chochote kile. Alikuwa anazungumza bado Bwana Msosa, na huku alikuwa anatetemeka. Kama huhusiki kwa chochote kile, ni kwa nini ulinifukuza nilipokuja kuuliza vitu vyangu? Alikuwa anauliza pale swali Dr. Linda, na huku bado bunduki yake ilikuwa imetazama uso wa Msosa. Kusema kweli kabisa, Bwana Msosa aliona kama alikuwa anaona mwisho wake siku ya leo. Dada yangu, kusema kweli kabisa, yale yalikuwa ni maagizo tu kutokea kwa King. Ningeweza kwenda tofauti, basi angenifanya kitu kibaya sana au hata kuniua kabisa. Alikuwa anazungumza vile Bwana Msosa kwa sauti ya kubembeleza. Sasa basi, kama ulikuwa unamuogopa King asije kukufanya kitu kibaya, ni sawa na kwamba umeruka mkojo na kukanyaga mavi, kwa sababu mimi ni mtu hatari kuliko hata huyo mtoto wa mama unayemwogopa wewe. Alikuwa anazungumza pale Dr. Linda na kumfanya Bwana Msosa azidi kutetemeka, kwa sababu Dr. Linda hakuonyesha hata dalili ya kwamba atatoa msamaha. Msosa alikuwa anatamani kujitetea, lakini wakati ule ule ikasikika sauti ya mpasuko ikifuatiwa na mtawanyiko wa damu na vitu vyeupe ambavyo vilikuwa vimetawanyika na kuchafua ukuta nyuma ya Bwana Msosa, ambaye huyu aliganda kwa sekunde chache na huku alikuwa nusu kichwa na kisha alianguka chini. Pamela aliona kama vile ilikuwa ni ndoto ya kutisha ambayo alikuwa anaota. Alimtazama mpenzi wake Bwana Msosa ambaye alikuwa amebomolewa kichwa na kuwa katika muonekano wa kutisha kweli kweli. Alikuwa anashindwa hata kupiga kelele za kuomba msaada kwa sababu alijikuta alikuwa ameganda kama zezeta akiwa anamtazama tu Bwana Msosa ambaye huyu alikuwa ameanguka chini bila kuwa na kichwa, na hata huyu mwanamke mrembo mwenye uzuri wake ambaye hakuwa na hata muonekano wa unyama ambao alikuwa ameufanya. Alipochukua funguo na kutoka nje ya ofisi na kisha akafunga mlango kwa nje, yeye alikuwa ameganda bado tu kama zezeta Pamela. Dakika chache mara baada kudua kama hivyo, mwanamke huyu akagutuka kutokea kwenye bumbuazi ambalo alikuwa nalo. Aliinuka haraka kutokea pale chini na kisha kufuata mlango, lakini anapofikia mlango na kujaribu kufungua, anagundua kwamba mlango ulikuwa umefungwa kwa nje. Alianza kupiga kelele sasa za kuomba msaada Pamela, lakini licha kurudia mara kadhaa kuomba msaada kwa kupiga kelele, anaona wazi kabisa kwamba hakukuwa na dalili yoyote ya msaada. Pamela anapata wazo la kupiga simu sehemu ambayo aliona kwamba itakuwa ni sahihi na inaweza kumpatia msaada. Akajaribu kupiga simu kwa wafanyakazi wenzake, lakini hakuna hata mmoja ambaye alipokea simu, kwa sababu wengi mida kama hii wanakuwa wameelewa na kujichanganya na wateja kwenye burudani ya muziki, kwa sababu ilikuwa ni majira ya saa 7 za usiku. Lakini sasa Pamela anaikumbuka namba moja muhimu. Hapo anaanza kupikwa simu yake kwa haraka haraka mpaka anapoiona namba ya inspekta wa jeshi la polisi Revocatus Balongo, namba ambayo alipewa miezi mingi iliyopita wakati walipokuwa na semina ya kuzuia uhalifu iliyoendeshwa kwa wafanyakazi wa huduma za jamii katika maeneo ya kijamii kama vile wahudumu wa hospitali, wahudumu wa mahoteli pamoja na baa pia. Mlipuko ule wa risasi ulisikika katika sehemu kubwa sana, na ukizingatia kwamba tukio hilo lilikuwa limetokea juu ya ghorofa. Lakini kitu ambacho ungeshangaa ni kwamba waliosikia vyema walikuwa ni wale ambao walikuwa katika maeneo ya soko kuu ambalo hili linatazamana na dirisha la ofisi ya meneja wa hoteli hii. Lakini watu waliokuwa katika eneo la mbele ya baa hii ya Makuruga pamoja na baa ya jirani ya Mtini Pabu walisikia kwa mbali sana kutokana na sauti kubwa ya muziki pamoja na uelekeo wa upepo pia. Mmoja kati ya watu waliosikia sauti hii alikuwa ni kijana Arvin Mchopa, ambaye huyu alikuwa kwenye kaunta ya nje katika hoteli hii akiwa ananunua chupa 4 za pombe. 2 zilikuwa ni pombe kali na 2 zilikuwa ni waini. Zote zilikuwa ni kutoka Mbogolendi. Hata aliposikia huu mlipuko wa gobole, alichukua mfuko wake uliokuwa na chupa za pombe na kisha alianza kuelekea upande wa mlango wa kuingilia ndani ya hoteli. Lakini mpaka muda huu hakuwa na mtu yoyote ambaye huyu alikuwa anaonyesha dalili ya kushtuliwa na mshtuko huu ambao alikuwa ameusikia yeye. Lakini kabla hajaufikia mlango, alimuona Dr. Linda alikuwa anatoka ndani na huku alikuwa anatembea kwa haraka haraka kuelekea upande wa barabarani, na huku alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa na wasiwasi pamoja na hofu kubwa. Arvin naye akamuungia na walikutana katikati. Vipi, haujaonekana na mtu yoyote ule? Alikuwa anauliza vile swali ya Arvin mara baada ya kumfikia Dr. Linda. Dr. Linda anastuka kidogo, ni kama vile hakuwa amemuona mwanzo wa Arvin. Alipogeuka kwa haraka haraka kumtazama, anaona kwamba alikuwa ni Arvin. Hapo sasa Linda anamdaka mkono wake haraka. Nishike naona mwili wangu unatetemeka Arvin. Alikuwa anazungumza vile Dr. Linda, na huku alikuwa anaukumbatia mkono wa Arvin kwa nguvu, na huku mkono wake wa kushoto ulikuwa umekumbatia lile gobole lake ambalo hilo lilikuwa limefichwa ndani ya koti la baridi. Punguza uoga basi Malkia, mbona wewe ni jasiri sana siku zote? Alikuwa anazungumza vile Arvin, na huku alikuwa anaongoza kwenda upande wa kulia, yani kule ambako alikuwa ameacha gari. Na kusema kweli kabisa, Dr. Linda kama angejua moyoni mwa Arvin kupo vipi, ni kwamba bila yeye ndio angekuwa imara, kwa sababu kijana huyu alikuwa amejawa na uoga wa kukamatwa kuliko ule uoga ambao Linda alikuwa nao. Dakika kama 5 tu baadaye walikuwa wameshafika pale ambapo alikuwa ameegesha gari na kisha kuondoka zao. Walikuwa wanashika barabara ya RMA na kisha kutokea Songea Girls na kutokomea kabisa mbele. Huku Arvin alikuwa anaondoa uoga kwa kumweleza mambo fulani fulani Dr. Linda. Unaliona hili eneo hapa eh? Ndio pale tulipokukuta ile siku usiku ujewezi. Alikuwa anazungumza vile Arvin, na huku alikuwa anatazama upande wake wa kulia. Hapo sasa Dr. Linda naye alikuwa anatazama ule upande. Kusema kweli kabisa sikuwa naelewa kitu ile siku. Lakini nasema tu kwamba watalipia wanyama wote kama wanavyostahili kulipa. Alikuwa anazungumza pale Dr. Linda kwa sauti tulivu kabisa, na huku alikuwa anachukua chupa moja ya waini na kuifungua na kisha kaiweka mdomoni na kuigugumia, huku safari ilikuwa inazidi kuendelea. Ukweli ni kwamba licha ya kujionyesha kwamba wote walikuwa ni majasiri, lakini bado katika mioyo yao kila mtu alikuwa anawaza na kufikiria kile ambacho walikuwa wamekifanya usiku wa hii leo, kitu ambacho kilikuwa ni kosa kubwa sana kisheria. Adhabu yake kama sio kifo, basi huwa kinakuwa ni kifungo cha maisha. Na huku hali ilikuwa ni mbaya zaidi kwa Linda ambaye huyu alikuwa anapata taswira ya vichwa vya watu wawili ambao hawa walikuwa wamepasuliwa vibaya sana kwa risasi. Hapo sasa akajikuta alikuwa anazidi kufakamia pombe zaidi. Licha ya kwamba alikuwa ameshawahi kushuhudia vifo vingi vilivyotokana na mauaji, lakini leo hii inspekta wa jeshi la polisi Revocatus Balongo anajikuta alikuwa anashindwa kabisa kuamini kile ambacho alikuwa anakiona mbele yake. Ni wazi kabisa kwamba yalikuwa ni mauaji ambayo alikuwa anashindwa kabisa kutazama hata mara mbili mbili. Kusema kweli kabisa, muuaji alikuwa na roho ngumu sana yani. Alikuwa anazungumza vile inspekta huyu Revocatus Barongo, na huku alikuwa anamtazama Koplo Rahimu Mtauni ambaye yeye pia alionekana kuwa katika hali ya wasiwasi mwingi kweli kweli. Ni kama vile inspekta aliliona swala hilo, akachukulia kama ulikuwa ni mshtuko wa tukio hili na muonekano wa kichwa cha kijana Hamisi Vile ambavyo kilikuwa kimepasuliwa. Wapange askari wakakague mwili wa marehemu. Wakishamaliza upakizwa kwenye gari kuelekea hospitali. Alikuwa anazungumza pale Inspekta Revocatus, na huku alikuwa anamtazama Koplo Rahimu Mtauni ambaye huyu alikuwa anakwenda moja kwa moja walipokuwa askari wachache ambao hawa ni kama vile walikuwa wanajadiliana kuhusu tukio hili. Madaktari pamoja na wabebaji waende ndani. Anazungumza vile Koplo Rahimu Mtauni, na huku alikuwa anaongozana nao kuelekea kule ndani. Sasa mwenyekiti, sisi tutaondoka na huyu mwanamke kwa ajili ya mahojiano zaidi. Alikuwa anazungumza vile Inspekta Revocatus Balongo wakati wanatoka nje ya kile chumba ambacho kilikuwa kimejaa damu. Sawa sawa kijana wangu, hakuna shida kabisa. Alikuwa anajibu vile mwenyekiti, na huku walikuwa wanatoka nje ya chumba wakipishana na vijana waliokuwa na machela na madaktari wawili. Nyuma yao alikuwepo Koplo Rahimu Mtauni ambaye tayari alishatuma ujumbe kwa King Rafael Maembe, na sasa alikuwa anasikia simu yake ilikuwa inatetema mfukoni. Lakini sasa alikuwa anashindwa kabisa kutoa na kusikiliza kwa sababu alikuwa anahisi kabisa kwamba mpigaji angekuwa ni King ambaye angefanya ashindwe kuzungumza mbele ya Inspekta Revocatus Balongo. Wakati huo inspekta huyu alikuwa anaanza kutembea kuelekea pale ambapo alikuwa amekaa yule mwanamke ambaye alikuwa amejifunika shuka. Wacha nizungumze mawili matatu na huyu mwanamke kabla ya kwenda naye kituoni, kwa sababu ni muhimu sana apate ulinzi wa polisi. Alikuwa anazungumza vile tu Inspekta Revocatus Balongo, na wakati huo huo akasikia simu yake ilikuwa inaanza kuita toka mfukoni. Inspekta Revocatus Balongo mwenye muonekano wa umri wa kati ya miaka 25 mpaka 27 anatoa simu yake mfukoni na kisha kuitazama. Namba ngeni, anajisemea vile tu Inspekta Revocatus, na huku alikuwa anapokea simu ile. Halo, ni Inspekta Revocatus Balongo hapa, nani mwenzangu? Alikuwa anazungumza vile Inspekta Revocatus, lakini kabla hata hajamaliza kuzungumza vizuri, tayari sauti upande wa pili kadakia pale pale. Afande, njoo hapa Makuluga Motel, hapa kuna mauaji makubwa sana yametokea. Ilikuwa inasikika sauti ya kike kutoka upande wa pili ambayo ilikuwa imejaa hofu kubwa kweli kweli, ambayo sisi tunajua vizuri kabisa kwamba sauti hiyo ilikuwa ni sauti ya Pamela ambaye alikuwa amefungiwa bado katika ofisi ya meneja Ignace Msosa kule Makuluga. Hapo sasa Inspekta Revocatus Balongo aligeuka na kisha kumtazama Koplo Rahimu Mtauni ambaye huyu alikuwa anakuja kwa haraka haraka. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa anataka kusikia zaidi kutoka kwa huyu mwanamke. Ni nani ameuawa na ni vipi muuaji ameonekana au? Alikuwa anauliza vile swali Inspekta Revocatus kwa sauti ya utulivu kabisa. Muuaji alikuwa ni mwanamke mrembo mwenye gobole afande. Alikuwa amejiziba usoni. Aliondoka haraka sana. Amenifungia ndani ya ofisi ya meneja ambaye ndiye marehemu kwa sasa. Ilikuwa inasikika sauti hiyo kutoka upande wa pili wa simu. Okay, sawa, sasa tuko njiani tunakuja sasa hivi. Alizungumza bwana Inspekta Revocatus Balongo na kisha kukata simu. Hapo sasa inspekta alitulia kidogo, ni kama vile alikuwa anawaza jambo. Akamtazama huyu mwanamke ambaye alikuwa amekaa kwenye ngazi na kisha akamtazama Koplo Rahimu Mtauni ambaye huyu alikuwa ameshamfikia pia. Koplo, huyu mwanamke aingie kwenye gari haraka sana, mpelekeni kituoni, pamoja na mwili upelekwe hospitali ya mkoa pia, na kisha mnifuate mara moja Makuluga Motel pale. Meneja wa hoteli ameuawa na mwanamke mrembo mwenye gobole. Alikuwa anazungumza pale Inspekta Revocatus Balongo, na huku alikuwa anaanza kutembea kulifuata gari lake. Taarifa hii mpya ilimshtua kweli kweli Koplo Rahimu Mtauni ambaye huyu mpaka hapo alishapata uhakika kwamba Dr. Linda Alexander ndio alikuwa ni muuaji. Anaweza vipi kufanya mauaji makubwa kama haya? Ina maana kwamba ana ujasiri wa kuua kwa kutumia bunduki msichana mrembo kama yule? Alikuwa anajiuliza vile maswali tu Koplo Rahimu Mtauni, na huku alikuwa analitazama gari la Inspekta Barongo ambalo sasa lilikuwa linaondoka na askari watano nyuma yake, na huku Inspekta Revocatus yeye alikuwa ni wa sita na dereva wa gari hilo alikuwa ni wa saba. Dakika chache baadaye akaanza safari ya kuelekea upande wa mjini, kwa maana kwamba uelekeo wa hospitali ya mkoa, na ndipo alipoamua kutazama simu yake na kukuta missed call ya King. Ndipo sasa bwana Koplo Mtauni akaamua kumpigia. Msikilizaji, Kama unakumbuka vizuri, wakati simulizi hii inaanza sehemu ya kwanza kabisa, tulianzia hapa katika mauaji ya Bwana Hamisi ambaye alikuwa amesambaratishwa kichwa chake. Inspekta Revocatus Balongo alikuwa amefika hapa pamoja na askari wenzie, na huku Koplo Rahimu Mtauni alikuwa anaonekana kumpatia habari King Rafael Maembe. Simulizi yetu ilikuwa imerejea nyuma wiki moja iliyopita ili kusudi tuone ni sababu gani zilizompelekea huyu mwanamke kuwa muuaji ambaye alikuwa anatajwa tu kwamba ni mwanamke mrembo mwenye gobole, na ni kwa nini alikuwa amemuua huyu mwanaume kwa kumpasua kichwa namna kama hii. Mara baada ya kupata sababu zote za mauaji, sasa tumerejea pale pale ambapo tulianzia katika sehemu ya kwanza. Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 12, sehemu ya mwisho kabisa ya msimu huu wa kwanza wa Gobole la Urithi. Tukielekea upande wa pili, Bwana King Rafael Maembe akiwa pamoja na wenzake wanaendelea tu kunywa pombe pale Kuchile Bar, na huku akifanyiana michezo ya kingono na wale wanawake kama kawaida. Mara akasikia simu yake ilikuwa inaanza kuita. Alipoitazama mpigaji akaona kwamba alikuwa ni Koplo Rahimu Mtauni, yaani alikuwa ni yule polisi ambaye walikuwa wanashirikiana naye. Bwana King alipokea simu hiyo mara moja na kisha kuiweka sikioni. Oya Koplo, unamzungumzia demu gani? Mbona mimi simjui? Alikuwa anazungumza pale King Rafael Maembe kwa sauti ya juu kabisa, kwa sababu muziki nao ulikuwa na sauti ya juu katika baa hii. Kaka, nakwambia kweli kabisa, yule mwanamke ni mwanamke hatari sana kuliko vile ambavyo anaonekana. Alisikika Koplo Rahimu Mtauni kutoka upande wa pili wa simu alikuwa anazungumza vile. Ni wazi kabisa kwamba bado Bwana King alikuwa hajamuelewa Koplo alikuwa anazungumzia kitu gani. Hebu naomba nisikilize vizuri kabisa bro. Kama unashindwa kuzungumza vizuri basi temana kabisa na mimi mpaka pale ambapo utajifunza kuzungumza vizuri. Yaani askari mzima unashindwa kabisa kuzungumza vizuri mtu akakuelewa. Alikuwa anazungumza vile Bwana King kwa hasira kweli kweli. Ilibakia kidogo tu akate simu, lakini bahati mbaya alibofya loudspeaker na kufanya sauti iwe wazi na kila mtu aweze kusikia pale karibu. King, sasa uelewe kitu gani ambacho mimi nazungumza? Nakwambia kwamba yule mwanamke mnayemtafuta mpaka sasa ameshawaua watu wawili. Hamisi yule mhudumu wa pale Makuluga mahoteli aliyeiba mizigo yake, pamoja na yule meneja wa pale hotelini ambaye mlizungumza naye muda mfupi tu uliopita. Sauti hii ya Koplo Rahimu Mtauni ilisikika vizuri kabisa, na sio wao peke yao ndio waliweza kuisikia, lakini hata wale wanawake ambao walikuwa wanawapelekea moto pale baa nao waliweza kusikia vizuri kabisa sauti hii ya Koplo Rahimu Mtauni. Bwana, kama ni mambo basi ndiyo kwanza yameanza upya kabisa. Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya kwanza katika msimu wa pili wa Gobole la Urithi. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Mbogo Edgar. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zangu ni 0766 47 48 57. Simulizi pale ambapo ilikuwa imeanzia katika episodi ya kwanza ya msimu huu wa kwanza, ndipo pia itaanzia pale kuendelea mbele katika episodi ya kwanza ya msimu wa pili. Hapa ni Simulizi Mix.